Kijana Steven Geradi, dereva wa bodaboda mkazi wa Ubungo jijini Dar es Salaam, ambaye alipambana na majambazi wenye silaha katika eneo la Ubungo External na kufanikiwa kuwadhibiti na baadaye wawili kuuawa na mmoja kukamata, amezawadiwa pikipiki aina ya Boxer yenye thamani ya shilingi milioni 1,800,000 na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda baada ya kuonyesha uzalendo katika kukabiliana na matukio ya uhalifu. Hata hivyo, katika purukushani hizo za kukimbizana na majambazi na kuwadhibiti, kijana huyo alipigwa risasi ya mgongo na kutokea tumboni na kulazwa katika hospitali ya Muhimbili ambako alifanyiwa upasuaji na hali yake inaendelea vizuri. Akizungumza mbele ya wanahabari, kijana Steven amesema aliamua kujitoa mhanga na kuwakimbiza majambazi hao kwa pikipiki na kufanikiwa kuwadhibiti, ingawa mmojawapo alimpiga risasi ya mgongoni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza nyumbani kwake baada ya kumkabidhi pikipiki hiyo, huku pia akiahidi kumlipia kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya matibabu, amesema kijana huyo ameonyesha ujasiri wa hali ya juu na kuwataka wananchi kuhakikisha wanatoa ushirikiano hasa katika kukabiliana na matukio ya uhalifu.
Tunampongeza Steven kwa sababu halikuwa tendo la kawaida. Steven anaingia kwenye rekodi kama yule kijana ambaye naye aliamua kupambana na majambazi akiwa anafanya biashara yake ya chipsi Kariakoo, kama mnakumbuka miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo Steven naye amekuwa miongoni mwa watu ambao ni majasiri kwa kuamua kutumia usafiri wake wa pikipiki na kuingia katikati ya msafara wa majambazi yao bila kujali silaha zao, lakini aliamua kutumia nafasi ile na ujasiri wake kuhakikisha kwamba majambazi wale wanakamatwa.
Sasa walikimbia waliweza kufika pale maeneo ya Shekilango, wakaenda kama wanaenda Ubungo, lakini pale pale wakageuza wakaingia kibarabara cha vumbi cha kwenda kutoka kule external. Lakini kwa kuwa mimi kwa karibu nao na mimi vile vile nikageuza nipo nao. Sasa nikawa nakimbiza kuna piga kelele ya wizi na huko wengine bodaboda ananifuata. Nipiga plani haraka haraka, sasa nitafanya nini nao? Wana chombo cha moto, mimi na chombo cha moto, kwa simamisha inawezekana hawezi kusimama, nafanyaje? Sema ndio ngoja nijitoe mwanga, kama nikufa tufe wote tu. Nikakimbia kwa mbele, nikachomekea. Nikachomekea wakadondoka. Ile kudondoka kikweli wale majambazi walikuwa mashujaa. Hawakuwahi kudondoka na pikipiki, wakaruka. Walivuruka na vile vile Mungu akanisaidia nikaruka, sijui niliruka vipi. Sasa yule dereva yule jambazi alipodondoka akakimbia kwa mwenzie akachukua bastola na angalia hivi nikuta panga na bastola ananyoshia. Nikasema hata mimi sifi peke yangu. Nikampush, kaipiga pa, ilipopiga ya kwanza kikweli hajanifuata. Nilimpush ila sema alikuwa na mwili. Nilimpush kama nimemtikisa tu yani. Nikadondoka na akadondoka kapiga kaenda hewani. Akainuka tena akachukua bastola ananyoshia vile vile, sikukubali, kama vile amsogelea simpige. Bahati mbaya nishamfikia karibu ndo akashanyoshea hapa.
Wakati huo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewakumbusha wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao jijini Dar es Salaam kutekeleza agizo la kuwataka kuwatambua watu wanaoishi katika nyumba zilizopo katika mitaa yao pamoja na kujua shughuli zao, na watakaokaidi taarifa zao zipelekwe polisi ili wakaguliwe.
Kama kuna mtu anazuia zoezi hilo lisifanyike, wewe toa taarifa kwa polisi, polisi watachukua hatua ya kwenda kumkagua pale, sababu hao ndio wanaweza kuwa na madawa ya kulevya, hao ndio wakawa wanafanya ujambazi, hao ndio wanaweza kuwa wanaingiza bidhaa kwa njia za magendo, na hao wanaweza kukuta ni madangulo ya watu kufanya kazi ya uchangudoa, na wengine wanaingiza wakimbiaji haramu, wale wanaitwa wanaitwaje wale wakimbizi wale. Wengine wanaletwa hapa kama sehemu ya mapito, wanaletwa wanakuja kupitishwa kwenye meli wanakimbia. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anazuia, kumbe mle ndani kuna watu wamejaa mle, hawana hata vibali, hawana nini, na wako kwenye kipindi cha kupelekwa kwenye mataifa mengine.
Hospitali.